Leo tukiwa kwenye ofisi ya Rider King of Sound and they are upgrading, tunakutana na DULLVANI, comedian mkubwa kabisa Bongo Tanzania katika game ya comedy. Tunakutana naye hapa akiwa ni mmoja kati ya mastaa ambao wameleta gari yao hapa katika ofisi za Rider. DULLVANI, unakuaje bro?
Kama kawa, fresh sana.
Fresh kabisa. Bwana, ni mmoja kati ya watu ambao umeleta gari yako hapa kwa Rider. Kitu gani umekutazama mzee mpaka kuleta gari yako hapa?
Kiukweli nachozingatiaga mimi kwenye vitu vyangu ni ubora wa kazi, lakini vile vile experience ya mtu ya kazi. Unajua mimi nikiweka rangi sasa hivi itakuwa ni mara tatu. Of course mimi napenda vitu vizuri na ndio maana unakuta nafanya pia vitu vizuri. Ushafahamu eh? Kwa hiyo nilipiga rangi sehemu moja mara ya kwanza, sikuipenda, ikabidi nibadilishe, nikaenda tena sehemu nyingine, lakini rangi pia yani nilipenda lakini ikapata matatizo, ikawa inabanduka. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwa Rider kwa sababu of course watu wengi wakubwa wanakuja, wakubwa zaidi wanakuja wanapasifia. Kwa hiyo nikasema hapa patakuwa pana kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuongea mengi sana kuhusiana na kazi ya Rider, naifahamu ni nzuri, lakini atakaponitolea gari yangu vizuri ndo nitakuwa na confidence pia ya kusema kwamba bwana Rider ametisha. Yeah.
Mpaka kuja kwa Rider inamaanisha kwamba umeona kazi yake kwa watu wengine ambao walishafanyia kazi zao. Labda kwa huko kwingine ambako umeona wewe kazi yake umeridhika nayo vile ambavyo anaifanya.
Nimeridhika nayo 100%, yani mpaka nimekuja ujue nimeridhika nayo 100%. Kwa sababu nimejaribu kuchunguza gari ambazo zimetoka hapa, nimeziona kweli zimesimama. Na hata wakati naleta gari yangu kuna gari nilikuwa napishana nazo, nikawa nabishana na Rider namwambia bwana hii hujapiga wewe rangi bwana. Akanionyesha video nikamwambia Rider unajua. Kwa hiyo tusubiri na hii tuone itakavyokuwa.
Yeah, bwana mimi nilikuwa sijawahi kuwaza, ni surprise kwangu kwa sijajua kama DULLVANI una ndinga kali kiasi hichi mzee.
Shukran bana, asante sana.
Yeah, labda kitu gani ambacho DULLVANI inakufanya mpaka unakuwa unamiliki magari mazuri kama hivi?
Ni kazi, unajua kufanya kazi kwa bidii, watu wanakuona. Kwa hiyo vitu vingine kama magari ni vitu ambavyo vinakuja tu. Yeah.
Inamaanisha game ya comedy in Tanzania ni game ambayo inalipa zaidi mpaka DULLVANI kumiliki magari mazuri.
Yeah, unajua mimi naamini kwenye sanaa, sanaa inalipa kiufupi, ila tu inategemea mtu mwenyewe unaingia vipi ama unataka nini kwenye sanaa. Ukiwa unataka kufanya kazi ufanikiwe, basi unafanya kazi unafanikiwa. Yeah.
Wakati tunaanza ile, kuna maneno mengi sana yalizungumziwa kuhusiana na wewe, wanajifananisha na mwanamke au nini, hivyo vitu viliongelewa sana wewe, lakini ukaona kwamba hapana, mimi lazima nizingatie hiki. Mtu gani alikuwa anakutia moyo sana ni kufikia mafanikio yako?
Kikubwa unajua kwenye mafanikio ya mtu yoyote, mtu wa kwanza kujitia moyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukisema bwana mimi nataka nifikie malengo yangu, unaweza ukafikia malengo yako. Lakini unaweza ukawa unasemwa sana, lakini kama mwenyewe huna moyo wa kuvumilia na kusema nataka kufika sehemu fulani, basi inakuwa hivyo tu. Yeah.
Vipi kuhusiana na familia yako, wanakutazamaje kwa unavyojifananisha na mwanamke vile mara hivi na hivi?
Of course wanajua ni kazi, kwa sababu ni kitu ambacho mwisho wa siku kinaniingizia kipato na sifanyi wanasema sifanyi kinyume na sheria. Nafanya kazi kama kazi na kila mtu anajua ni kazi. Kwa hiyo familia yangu ni watu ambao wanaelewa sana. Yeah.
Ilishawahi kufikia kipindi labda kukata tamaa kwa kitu ambacho unakifanya kwenye comedy, labda kwa maneno ya watu ambao wanaongea kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, hicho kitu sikuwahi kufikiria na nadhani Mwenyezi Mungu amenibariki moyo huo na namshukuru sana. Sikuwahi yani kufikiria kukata tamaa kisa maneno ya watu. Yeah.
Lakini mwanzoni wakati unaanza ilikuwa inakuumiza.
Yeah, kidogo kidogo.
Very trend kabisa ndani ya mwezi huu ni katika ngoma ya MISSBUZA ambayo inaonekana ndani yake humo. Bwana ananitisha sana bro.
Shukran. Mimi nadhani tumzungumzie Rider. Tumzungumzie Rider yake.
Bro mwendani bwana amefanya unyama mmoja hatari sana.
Kama
Unajua kuna mtu fulani unajua nini? Watu wanasema da bwana yule DULLVANI kweli, DULLVANI kweli yule.
ndo mimi nimetisha kama alivyotisha Rider ama anavyoenda kutisha Rider kwenye gari yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo tumpongeze tu Rider kwa kazi nzuri. Yeah.
Kile kitu kile nani kile. Piga kelele kwa misi yake. Bwana vipi zile sauti zilikuwa zako zile?
Zile sauti za Rayvanny.
Za RAYVANNY.
Yeah.
Lakini wewe ulizipatia vizuri kama una.
Yeah.
Kwa hiyo tuna focus wapi kwa mwaka 2020, mwaka 2020 kwenye industry ya comedy ya DULLVANI?
Of course malengo ni mengi, japo ndo kama hivyo matatizo ya dunia hapa na pale. Kwa hiyo sometimes muda mwingi tunatumia tukiwa tumekaa labda manyumbani na ndo tunashauriwa ifanywe hivyo. Ila malengo ni mengi sana.
Labda tuombe Mungu tu magonjwa na vitu kama hivyo yakiisha, basi tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Labda corona imeleta athari zozote katika kazi zako ambazo unazifanya za comedy?
Ya, inaleta athari kidogo kwa sababu unakuta labda muda kama huu ningekuwa kambini, kwa sababu mimi pia nipo kwenye series ya Kitimtim DSTV pale, na mara nyingi huwaga tunaendaga kambini. Kwa hiyo labda kama sasa hivi hatuwezi kuenda kambini kwa sababu kutakuwa na msongamano wa watu. Kwa hiyo athari zipo ndogo ndogo. Yeah.
Watu wanajiuliza inakuwaje DULLVANI anakuwa mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii hatuwekei shemeji yetu, tukamjua shemeji yetu ambaye DULLVANI ndo anakuwa anapoaga hapo. Hii kitu kwa nini inamaanisha DULLVANI kwa sasa hivi yuko mwenyewe, hana mtu ambaye anakuwa anampetipeti ama ni aje?
Mimi naamini kila kitu kina muda na kina wakati. Kwa hiyo wakati utakapofika basi kila kitu kitakuwa hadharani.
Lakini mtoto tunaye.
Yupo. Yupo.
Sio mtoto nani baby mama, ni mtoto ambaye.
Mimi sina mtoto bana.
Ndio. Kwa hiyo unaonyesha wakati bado.
Hapana. Bado.
Bwana, kwenye wiki hii kuna kitu ambacho pia kimetrend sana. Moja ni kati ya watu ambao mnafanya kazi karibu sana na WCB. Tunakuona kwa matukio mengi sana ya WCB huwa unatokeaga. Lakini kuna mwanamuziki ambaye mpya ametambulishwa ndani ya WCB anaitwa Zuchu. Kwa upande wake DULLVANI unaweza kumzungumziaje Zuchu?
Zuchu anajua, Zuchu ana balaa. Zuchu anajua sana.
Labda kwa huyu ujio wa Zuchu ambao sasa hivi unaonekana kusumbua sana Afrika. Sio Tanzania bali ni Afrika. Unamuona wapi Zuchu kwenye soko la muziki wa Bongo Flava?
Kwanza mimi namuona Zuchu amechagua sehemu sahihi ya kufanya nayo kazi, kwa sababu ni sehemu ambayo inajali watu, inajali vijana, lakini vile vile itamsaidia hata yeye kwenye kupush kazi zake. Kuliko unaenda sehemu hata kama una kipaji lakini pia unatumia energy nyingi. Unajua msanii kama msanii inabidi urelax, vitu viende, watu washughulikie vitu. Kwa hiyo yuko sehemu sahihi. Kikubwa ni kumwombea Mungu afikie tu malengo yake.
Labda hajatangazwa kwa WCB. Ulikuwa na mahusiano na ushikaji wowote ambao wewe na yeye?
Zuchu mimi ni mshikaji wangu kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukionana kwenye event nini, tunaongea nini hivyo. Yeah.
Na kitu cha chingine ni kwamba wiki hii nao wasanii wawili kutoka King Music wamechomoka kwa Kili na Chidi. Hapa DULLVANI kuna kitu gani ambacho atakizungumzia?
Mimi siwezi kuzungumzia kitu. Siwezi kuzungumzia kitu kusema ukweli.
Hawezi kutia neno hapa.
Siwezi kutia neno. Da.
Bwana DULLVANI na stand up comedy. Ushawahi kufikiria kufanya kitu kama kile?
Kufikiria kama kufikiria nishawahi, lakini nadhani pia muda ukifika basi kila kitu kitakuwa fresh. Yeah.
Labda tuseme unaweza kuzifanya lakini hujataka kuzifanya.
Mimi ni mtu ambaye na kipaji. Kwa hiyo kufanya kitu kama hicho sio kigumu sana, kwa sababu content ninazotengeneza mimi ni haswa zinaweza pia zikaenda kuchekesha hata kwenye jukwaa. Yeah, kwa hiyo ni content ni zile zile, ila tu ni namna ya uwasilishaji. Kwa hiyo nipo kwenye kujitraining uwasilishaji na nikiuweza basi hivyo. Yeah.
Tunaona nchi sehemu kama Kenya wakina Chipukeezy, wakina Eric Omondi wanakuwa ni comedian wakubwa sana Afrika ambao kuchukua tuzo za kama Eric Omondi alichukua tuzo ya comedian bora Afrika. Game ya comedy Tanzania kama iko haijakuwa ile juu kama ilivyo wenzetu wa Kenya. Unahisi Tanzania comedy wa Tanzania wanakwama wapi?
Hatukwami popote kwa sababu mimi naamini wao wakati wao ndo umefikia sasa hivi. Kwa hiyo na sisi wakati wetu utakapofikia basi yani tutazichukua tu, kwa sababu ni vitu vidogo hivyo pia. Kwa sababu sisi wenyewe tuna vipaji vikubwa. Kwa hiyo ni wakati tu, wakati ukifika basi fresh.
Haujawahi kufikiria labda kuanzisha jukwaa la DULLVANI?
Kwa sasa hivi bado anahitaji kujipanga zaidi, kuwaaminisha watu zaidi. Unajua huwezi pia ukakurupuka. Kwa hiyo watu wakikuamini zaidi basi unaweza ukafanya chochote tu. Bado nipo kwenye wakati wa kujitengeneza na wa kufanya tu kazi. Yeah.
Dully, watu wengi wanaofanikiwa kwamba lazima nyuma yake kuna management. Wewe una management
Mimi na manager ambaye anani manage. Yeah.
ambaye anasimamia kila kitu ambacho unakifanya wewe sasa?
Naweza nikasema ndio au sio, ila mara nyingi yeye huwaga na play part ya deals na kusimamia labda nafanya nini nini, lakini hivyo.
Swali moja la kizushi, watu wengi wanaofanikiwa lazima wawe na pete fulani hivi. Wewe hiyo pete yako naye ipo katika hao msafara huo ama nini?
Pete gani?
Hiyo ambayo ipo kwenye mkono wa kulia.
Hamna, ni marembo tu, ni marembo. Ah, ni marembo. Hii pete za urembo tu hizi.
Anaona huku kuna rangi nyingine, huku kuna rangi nyingine.
Ndio maana nakwambia urembo ni urembo tu, hazina chochote, ni urembo.
Kwa haina chochote juu ya ile.
Ni urembo, tunapenda pete. Napenda pete.
Kwa sababu watu wanaona kama mpaka jamaa kukuuliza hivyo inamaanisha kama upepo sasa hivi unaonekana kama uko kwako zaidi. Yaani kama wenzio umewapoteza hivi mzee. Angekewa hivi bwana, mtu weke sawa bwana. Wapi? Zanzibar, Tanga?
Nini?
Wewe mtu wa Zanzibar, Tanga?
Amini mtu wa Tanga.
Tanga. Basi hizo pete tuna wasiwasi nazo hizo.
Ah, wala ni kazi, yani ni urembo, unajua kama hii mtu hawezi kusema hii umevaa nini? Unajua ni urembo ya.
Yeah. Bwana DULLVANY, mimi naweza kusema kwanza tunashukuru kwa time yako, lakini kikubwa ni kwamba tunataka kusikia kitu ambao utaambia fans wa DULLVANY ambao wanamkubali sana kwenye kazi zake.
Mimi nawaambia nawapenda sana na tusiache kusapotiana. Ya, kama hivi tunavyosapotiana basi kila mtu anafikia malengo yake kiuharaka ama kiufasaha. Kikubwa tu watu vumilie, sisi binadamu tunakosea, na tukikosea sehemu ya kumwambia mtu sio kwenye comment. Ni heri ukamfuata DM ukamwambia bwana kwenye 1 2 3 hichi ondoa, hichi punguza, hiki weka sawa, hiki nini, inakuwa ni uungwana kwa sababu tumelelewa kiungwana, basi tuishi kiungwana. Yeah.
Mimi naweza
Basi la mwisho la kumalizia kuhusiana, maana tumekutwa na janga la corona, tumalizane nalo ili kwamba wewe ili janga la corona unalitazama vipi au unashauri vipi watu ambao wapo karibu na wewe?
Yeah. Yeah. Amina, cha kushauri ni kwamba tufuate maelekezo yote.
kumalizia kuhusu J Rider, unamuona wapi katika kazi yake?
Raida namuona mbali na yuko mbali, sema atazidi kufika mbali kutokana na ubora wa kazi yake.
Yeah.
Unajua unapofanya kazi, mazingira yako tu yenyewe yakiwa yanaridhisha, basi pana opportunity kubwa ya kufika mbali. Sasa mazingira yakiwa yaridhisha, hata mimi gari yangu nisingeweza kumwachia Raida hapa, kwa sababu mimi of course nilikuwa nimesafiri, nimerudi leo hapo tu nimeletwa na rafiki yangu, nguo zangu nyingine zipo huko, nilikuwa nafanya kazi. Ndio maana hata hivi unaniona niko kidogo rough. Yeah, kwa sababu hivyo, ila mazingira yakiwa mazuri ya kazi basi kila kitu kitakuwa vizuri. Yeah.
Chengine naweza kusema kwa kumalizia hivi, piga kelele kwa duli yake.
Hatari, hatari.
Tisha sana bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, ilikuwa ni DULLVANY. Tumekutana naye hapa kwa Rider akiwa kuna vitu vingi sana amevizungumzia. Kama unavyoona, hii ndio gari ya DULLVANY, ni gari ambayo ameleta hapa kwa Rider kufanyiwa matengenezo kama hivi, kupigwa rangi. Bro anafanya vitu vizuri sana na ndio maana anapata kazi kwa mastaa wengi sana wakubwa Tanzania kutokana na kazi zake ambazo anazifanya, kutokana na vitu ambavyo anavifanya Bongo Tanzania. Hata kitu kikubwa ni kwamba kama unahisi gari yako iko ndani, isogeze hapa kwa Rider. Ofisi zao ziko Magomeni Popo Bawa, mradi wewe ufanye nao kazi kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kama unavyoona gari hapa ni moja kati ya gari ambayo inafanywa matengenezo makubwa sana hapa. Ngoma ikitoka hapa unaweza kusema mpya yani kwa brother ambaye vitu ambavyo anaifanya. Namuamini sana kwa kazi zake. Lakini Top Level Tz, nijue kama Ngovi Zidon, Steven Ngovi. Thank you.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.